Ya majaribu pengine au si sawa. Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine. Oh yeah. We bendera, bendera.
Ah, samani, labda tu in short kwa majina naitwa Advocate Joseph. Natokea Mali Asili. Ah, nilikuwa namuulizia Mr. Bendera, sijui nitakuwa nimemkuta.
Hapana, Bendera ametoka. Ila mimi ni mkewe.
We ni mke wa Bendera? Sawa. Basi sawa, kwa sababu nilikuwa nimeelekezwa kuna baadhi ya vitu ambavyo nilihitaji kuhojiana naye. Ehe, kutokana na kwamba kule kazini kama unavyojua kesi yake inavyoendelea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilitakiwa pia kuhojiana naye ili tuweze kujua kesi yake inaenda vipi. Sasa wewe kama mke wake sijajua kwamba hauna taarifa yoyote kwamba Bendera alifukuzwa kazini.
Hapana. Ninachoelewa Bendera amesimamishwa kazi, si kufukuzwa kazi.
Bwana Bendera bana akubali kubadilika rafiki yangu. The truth is kwamba Bendera amefukuzwa kazi. Amefukuzwa kazi kabisa na kuna kesi kubwa tu ambayo inaendelea mpaka saa hizi tunaendelea nayo na uchunguzi. Kwa hiyo hata hapa ujio wangu nilikuwa nimekuja ili niweze kuwa na machache ya kuhojiana naye kwa sababu niweze kupata information za kuweza kupeleka kule ofisini. Mimi nilitumaini kwamba utakuwa na hizi taarifa zote za kuhusiana na yeye kufukuzwa kazini, kwa sababu mtu anapokuwa amefukuzwa kazini ina maana kutakuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo information zote ambazo nilihitaji kupata baadhi ya details kutoka kwake, lakini sasa kutokana na kwamba hayupo, I think next time nitakuja.
Baba samahani. Naomba nikuulize swali. Bendera unajua ametoka hapa na ameniambia anaelekea kazini. Kwa hiyo nataka kuniambia hakuna chochote kinachoingia kutoka huko kazini?
Labda nikuondoe wasiwasi tu kuhusiana na hilo swali lako, ni kwamba mtu anapokuwa amefukuzwa kazini hamna mshahara wote anaopata. Yaani Bendera yule ni kama vile ameshakuwa disqualified. Unaona? Kwa hiyo hamna uwepo wa mshahara wowote ambao utakuwa ukiingia kwenye akaunti yake, na vile vile kesi yake bado ni kubwa sana ambayo tunabidi tuifuatilie kwa kina sana.
Yaani hakuna chochote anachokipata.
Yes, to be honest, hakuna kitu chochote kinachoingia.
Haya baba, asante. Nimekuelewa. Ujumbe utafika.
Sawa.
Karibu tena.
Na kifika basi msisitizie tu kwamba alifika hapa bwana Joseph.
Joseph, advocate.
Advocate Joseph. Yeah. Mwambie Advocate Joseph atanielewa.
Okay, karibu. Sawa.
Sawa sawa. Nikutakia wakati mzuri.
Ah, karibu. Bendera. Kesi tena.
We bendera,
We Bilahma. Bilahma. Basi fanza haraka na wewe. Ah.
Mbona unaniitia nje tena baba, kulikoni?
Ana hapa bwana, nikwambia ukweli, yani viungo vyote vyalegea, mwili waishiwa nguvu.
Eh?
Sasa nashindwa hata kujua nifanze kitu gani. Maana yake sasa mambo yachanganyana.
Kulegea huko vipi? Umepigwa huko ulikotoka?
Bo. Wa kunipiga nani? Aanzie wapi mie? Eh?
Nashangaa.
Usitoe siri sasa mamangu. Huyo mtu aanzia wapi kwanza kwa mfano? Sikiliza bwana nikwambie. Nilikwambia Bendera alikuja tena kutaka kazi kwa mara ya pili. Sasa mie ile pale mara ya pili nimemtafutia kweli kazi.
Katika zunguko yangu nikasema ala, bora niende dukani kwa bwana Almasi. Ifika bwana dukani kwa bwana Almasi, Almasi asema basi mlete huyo mtu aje kuanza kufanza kazi. Na mshahara ukawa mnono tu. Kazi yenyewe ilikuwa kwenye lile duka la bwana Almasi kwa ajili ya kuuza nguo za ndani za kike. Si unajua lile duka lake lilivyokuwa limejaa.
Nalijua.
Limejaa kweli, limeshona. Hasa bwana nakutana na Bendera pale, namwambia hiyo shughuli Bendera. Bendera tena ananiambia tena jambo lingine, ananiambia oh bwana Kibanga, mie sitaki kazi.
Eh?
Hey, nataka nipumzike mie. Akamwambia Bendera, kweli wewe zimetimia kweli?
Jamani.
Akanambia ah, mie sijatimia, 50 lasa 50 majununi. Akamwambia Bendera, wewe mbona kama taila? Akanambia kweli, kumbe yule yeye mwenyewe leo ameniambia hashai kutibiwa milembe. Akamwambia kumbe ndo maana Bendera. Na ndo maana aitwa Bendera yule. Sababu bendera si unajua inaga msimamo, ikikaa hivi yenyewe kutakapopepea ndo huko huko. Pembe.
Sasa nisikilize nikwambie kitu mume wangu. Kuanzia sasa hivi leo hii hapa nimesimama na wewe. Sitaki kusikia tena habari za huyu mtu anaitwa Bendera zinazohusiana na kazi.
Ndio.
Huyu bwana naona hatujaribu. Tumekosa, anaona kama mume wangu umekosa kazi ya kufanya, usije ukafa mapema ukaniacha mtoto watu bado mbichi, bado nakuhitaji. Sasa kama ameitiwa kazi amekwambia hataki kazi. Kuanzia leo nisije nikakusikia oh Kibendera sio kazi, sio kitu gani gani gani. Aje anatembelea kichwa, anatembelea kwato, anatembelea ndevu. Ole wako ni kukute unahangaika na ule bwana masuala ya kazi. Sintakuelewa.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu ulikotoka huko ulikotoka si kwa Alimasi, si kwa mzee nani, si nani. Huwezi jua mume wangu ulivyotoka, umepata kazi, mtu amekupa kazi, amekuheshimu. Ulivyotoka ukaiacha, huwezi jua anakufikiria kitu gani. Anaweza akakwambia ukaja kuniroga, ukaja kunijaribu kwenye biashara yangu. Kumbe mpuuzi mmoja tu. Kumbe nazi yake yule koroma haijakomaa, si ndio?
Kweli.
Na mke wake naye za mwamwa. Kwa sababu kaja hapa mume wake anaomba samani sio kitu gani, nikajua watu kumbe makopo. Achana nao mume wangu na usije ukaonea huruma wala kumuonea huruma.
Ah, mimi namuonea macho.
Muone hivyo hivyo.
Kweli mke wangu mimi nimekuelewa. Yaani kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa sina habari na Bendera, mimi sasa hivi nabadilisha msimamo. Nitakuwa namsaidia mlingoti tu.
Na upepo mume wangu, make Bendera usimfuata upepo, kwa ukifuata upepo Bendera si anabaki.
Kweli.
Achana naye, twende ndani baba, nakuhitaji sana.
Haya twende.
Sio unaniitia nje.
Haya mama watoto.
Watoto hawajalala.
Labda unaonewa, labda muda bado, labda kesho utaletewa, mana wenzako wameshapewa, nawe subiria fungu na kipato songekewa, kila unachokishika kitaki. Hata ukifosimishe upati.
Ha! Hi! Ha! Hi! Wewe hujaumia?
Kivipi?
Nimekutana na mme wako ana pancha kibao katika mwili wake. Na ameniambia kwamba mmepigana. Eh? Yeye kapasuka pasuka kuna sema, lakini nikasema yeye hajapigwa sana. Wewe ndo kakudunda na umeumia, una vidonda kibao katika mwili wako. Nashangaa sasa nakuangalia hivi nakuona uko soft, una kovu hata moja au umeumia ndani kwa ndani?
Kwa hiyo baba mwenye nyumba ukinitazama mimi na dalili ya kuumia.
Sioni hata moja.
Mimi nilichofanya ni kumfundisha adabu. Kwa sababu tunaishi ndani kama vile tunaishi mtu na shoga yake au mtu na rafiki yake, na mimi
Ha!
nikamkomesha.
Sasa mbona kule Raji Mwamba Fai anasema yeye kakupiga kinoma noma na umuwezi kwa kitu chochote.
Afu sichokijua kitu kingine, kale ni kafupi. Kupigana na mimi akawezi. Kwa sababu mimi ni mrefu chenyewe ni kifupi. Kwa hiyo kibwa kinapigana na mimi, mimi nakipiga hivi chenyewe mpaka kije kinipiga hivi kinikute kwenye kidevu ni leo.
Ehe.
Na kingoa meno.
Ah! Kwa sasa yeye jinsi anavyoongea yani kama kwamba kaua mtu huko nyumbani.
Sana naye yule ni mpumbavu. Yule anahisi kama sisi tumekuja mjini kuuza sura. Tumekuja mjini kutafuta hela. Lakini kitu kingine.
Sasa
Lakini kakufikishia ujumbe. Ujumbe.
ujumbe gani?
Hamjazungumza chochote na Bachidu.
Yeye kaniambia kakudunda tu basi.
Hivyo tu.
Basi hivyo hivyo.
Kingine labda masuala fulani tu hivi.
Hakuna swala lolote ambaye ameniambia, labda wewe uniambie.
Atakwambia.
Ataniambia?
Atakwambia.
Sawa.
Bendera.
Ngana mume wako vizuri chizi yule.
We bendera, bendera, we bendera, bendera.
Mkami ndugu yangu, yaani Kiukweli mpaka nachoka, kwa sababu hili jambo linaniumiza kichwa sana sana sana. Unajua sasa hivi natoka huko kwa bwana Bendera huyu, lakini natoka kule sijafanikiwa kumkuta pale kwake. Jaribu kumuulizia, wamedai hayupo. Nimefanya investigation pale kwa haraka haraka na mazingira aliyopo pale bado inaniumiza kichwa. Nikaona si vyema, ngoja nifike kwako ili tujaribu kushauriana walau mawili matatu ili tuweze kujua ni nini cha kufanya. Kwa mujibu wa ofisi imetupa majukumu ya kuweza kufuatilia hili swala. Lakini hebu niambie kweli Mkami, wewe unavyomuona yule bwana ataweza kweli kuiba hela zote zile?
Kiukweli kibinadamu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama ulivyosema mara kwanza, pale nyumbani ulipokwenda ndio nyumba anayoishi Bendera. Licha ya mshahara wake, licha ya yeye ni mfanyakazi kwenye shirika tunaofanya sisi, lakini pale ndio nyumbani kwake. Nyumbani kwake tu popo vile. Hizo pesa kazipeleka wapi?
Lakini Mkami, hela ni nyingi sana.
Ukiachana na mazingira ya nyumbani kwake Joseph, ninavyokuambia, mtaani Bendera ana yale madeni ya kumwaibisha. Yaani kama kweli angekuwa anachukua hizo pesa huko, basi asingekuwa na hivi videni vidogo vidogo. Bendera anadaiwa mpaka shilingi 500 kwenye maduka. 1000, 5,000, 7,000, 10,000. Yaani videni ambavyo vinamharibia CV. Asingekuwa navyo. Lakini hiyo ni sisi ambao tunamuona Bendera na mazingira yake tunamjua, na ndio maana tunaongea hivi.
Inawezekana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja Mkami. Unajua kesi kama hizi hapa waga zipo. Wewe mwenyewe shahidi. Huenda kule alikuwa anachukua labda pesa kidogo kidogo.
Sasa Joseph ndo narudi pale pale. Hata kama angekuwa anachukua hela kidogo kidogo, lakini isingekuwa 500, isingekuwa 10,000, isingekuwa 20,000. Lazima angeanzia 300,000, 500,000 na kuendelea. Je, 300,000, 500,000 na kuendelea, laki hiyo shilingi 50,000, sijui 60,000, 10,000 kushuka chini za nini akope mtaani? Akati kule ana uwezo wa kuchukua kidogo kidogo 300,000 tatu kila siku. Kwa nini achukue shilingi 10,000 10,000 mtaani? Ndio maana nasema haya mambo tunaongea sisi, hii tunachokiongea sisi ni kiubinadamu. Kuna sheria ambayo inamfuatilia Bwana Bendera, lakini mimi nina uhakika. Na uhakika sina uhakika, lakini uhakika nao kutokana na Bendera namfahamu vizuri, mazingira yake na mtaani anavyoishi. Hawezi kuchukua kiasi kikubwa kile cha pesa pale kwenye kampuni. Hawezi.
Yaani kiukweli hicho ndo kinachoniumiza kichwa kwamba yule bwana anawezaje kuwa amechukua pesa kiasi ile. Lakini pia ni jambo ambalo linawezekana. Yaani liko both sides. Yaani kwamba liko pande zote. Yaani kuna muda naliona kama linawezekana kweli yule bwana kuwa amechukua hizo hela. Kwa hiyo Mkami, mimi ninachokiona hapa kiukweli mpaka linaumiza kichwa hili jambo. Lakini namna kwa sababu ni jukumu letu na ofisi imeshatuamini katika kufanya investigation kwenye hili swala. Acha niendelee kulifuatilia. Ngoja niendelee kulifuatilia in deep na tutajua nini kinachoendelea.
Sawa, hamna shida.
Basi haina shida. Mimi naomba nirudi ofisini mara moja.
Basi.
Labda unaonewa, labda muda bado, labda kesho utaletewa. We Bendera,
Kwa mbali kule nasema yule chui katokea wapi? Maana sijui bwana watu wanakurupukaga tu mnyama anatoka porini huko akaingia kwenye nyumba za watu.
Yaani ukishaniona tu nimefyumu fyumu tu unaanza vituko vyako, mradi tu nicheke.
Ah, hamna. Lazima wakati mwingine nizungumze kile ambacho nakiona bwana. Pale ndipo naongea na yule nani mama Chedu. Nasikia wamedundana, nimekutana na yule mume wake ana mapancha kama yote katoboka hapa. Kweli nakwambia, unapitisha ngumi hivi inatoka mpaka hapa. Nikasema sasa imekuwaje? Anasema jua mke wangu nimembonda sijui. Nisema mbona pale mke wake yuko vizuri ndio nikaona uliza. Walipigana kweli jamani?
Ai.
Tatizo lilikuwa nini?
Baba wamepigana. Mwanaume kadundwa yule.
We.
Kumbe mwanaume dhaifu yule.
Ah.
Ai.
Ha!
Kapigwa na nikasema si muli.
Hii.
Ai, kama na yani kama siwaone vile.
Ha.
Nasikia tu pepe pepe pepe. Nikajua akitoka mwanamke huko Manuru, lakini katoka mwanaume ndo kavimba kaumuka.
We. Ha.
Ila mume wangu tuachane naye.
Eh. Ndio.
Huu sasa tukuombea.
Ndio.
Nilichokuitia hapa.
Unaombea mwingine.
Ah, tulia basi. Mwanaume mbea wewe.
Ah, nakusikiliza. Kuna nini tena?
Hivi mume wangu, yale mazagazaga yote, ile mivitu yote ulioijaza kwa jana jana, na noti juu kaniachia. Haya, tuambizane hiyo mpata wapi?
Nadhani ni kama tunarudia. Jana tumezungumza, nimekwambia hela nimepata ofisini. Eh? Nimerudishwa kazini lakini bado kuna hela fulani bado naendelea kuchukua. Kwa nimepewa nisikae hivi hivi nyumbani. Ndio maana nikasema bado kuna hela yangu kazini taratibu taratibu, na kuna uwezekano mkubwa mimi nikarudishwa.
Bendera mume wangu. Ukiona swala nalirudia rudia mara mbili mbili kukuuliza, ujue kuna namna.
Namna gani sasa?
Kwa sababu leo ulipotoka tu kuna mgeni kaingia. Ametokea huko kwa ofisini kwenu.
Mgeni gani tena huyu?
Ndio nisikilize. Amesema yeye ni mchunguzi. Sijui mpelelezi, sijui mchunguzi kutoka huko kazini kwenu. Na amesema anakuchunguza. Na amesema wewe umesimamishwa kazi na hamna mshahara wowote unaoipata. Sasa mume wangu, hapo ndo mimi sielewi. Wewe unaniambia kazini unachukua hela na yule naye ananiambia wewe kazi umesimamishwa kabisa, yani umefukuzwa, yani umefutwa kazini haupo. Na unaniambia mshahara unachukua ofisini. Wapi na wapi?
Ha?
Hani unachoshangaa wewe hapo?
He? Sasa huyu aliyekuja mpaka anakwambia ni mchunguzi, hana anachokijua. Mimi bali kazini bado nipo, huyu anasema sijui anachunguza. Kama kungekuwa na jambo lolote ilitakiwa anifuate mimi, aniface. Namba yangu ya simu ipo, kila kitu changu, email wanayo, everything wanayo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hamna uchunguzi wote?
Hakuna cha uchunguzi wowote, mimi kazini nipo bado kama kawaida. Bado naendelea kusurvive pale kama kawaida.
Mume wangu Bendera.
Hamna shida mbona? We kula, bonjoa, nenepa mke wangu, kila ninachokileta wala usijali.
Ah, mimi nakula na bonjoa kama kawaida kama unavyoniona.
Au sio? Ah, basi nenda.
Nikubebe.
Wewe. Toka mwenzako bwana.
We bendera.
Ehe, we baba Chiduo. Wewe kwa nini unawatangazia tu kama mimi umenipiga?
Ah.
Sio ha, wewe umenipiga mimi wewe?
Hii mama Chiduo unajua usichojua watu ni wanafiki. Mimi nawezaje kusema eti mke wangu mimi nimempiga sijui mimi nimekupiga wapi? Watu walinipiga mimi mke wangu ndio ulinipiga vibaya wewe. Ulinipiga nusu yako kuniua wewe mke wangu unapiga wewe.
Acha urongo. Yaani kila mtu anajua kama wewe umenipiga mimi. Wewe umenipiga mimi wewe?
Huyu mimi ngoja nikwambie kitu kimoja mama Chiduo. Huyu ni Bendera. Bendera unajua ni mnafiki. Bendera mimi natoka asubuhi nimekutana naye pale njiani. Akaniambia wewe mbona umevimba vimba hivyo sijui nini? Nikamwambia haya ni matatizo tu yametokea na mke wangu. Ila nikamwambia bwana Bendera naomba ile hela, wewe ndio tatizo maana mke wangu amemind kuhusu hii hela mpaka tumegombana, mimi bahati mbaya nikajigonga kwenye mlango ndo nikaumia hivi. Ndo Bendera sasa nahisi katoka pale kaenda kutangazia watu mtaani kwamba eti oh mimi nimesema nimekupiga. Mtu mimi nimekupiga eti mke wangu mimi nimekupiga. Wewe na mimi alompiga mwenzie nani? Sio ndo umenipiga mke wangu umenikunguta sana. Yaani mke wangu umenikunguta wewe. Da.
Ehe. Umekuja mwenyewe kwenye pointi. Yaani nilikuwa nakutafuta tafuta ili uingie kwenye pointi zangu. Umetaja kuhusu pesa. Umerudi na pesa?
Hela mke wangu nimefuata madeni. Nimefuata madeni kila mtu nilomfuata ameniambia niende leo jioni. Sasa nikasema sasa hapa kwa vile ameniambia jioni ngoja tu nirudi nyumbani nikapumzike na mama Chiduo tupige pige story tufurahi nini ndo nimerudi nyumbani mke wangu nipumzike. Ila jioni mimi naleta hela.
Yaani unaongea kabisa kirahisi rahisi, nimeambiwa nipate hela, sijui nini. Wewe umekuwa bwana mikopo. Nilishakwambia ni hapa ndani kama hujaja na hela ndugu yangu ulali. Unanielewa? Yaani kama hujaja na hela sambaratika. Ukatafute hela. Sitaki kabisa umang'aa. Haya maisha yenyewe unaona jinsi yalivyokuwa magumu. Alafu unakaa unachekea chekea watu. It means sisi tumekuja kufungua duka kuja kuwakopesha kopesha watu kipumbavu hapa. Nataka hela. Sio unanielewa? Yaani kama hujaleta sambaratika tu mwenyewe kabla hata sijakuanzishia mavagi hapa saa hizi.
Oh.
Ukalete hela.
Leo halali mtu. Halali mtu ila sasa mke wangu mimi hela nitafuata. Basi niache kidogo nikapumzike ndani afu jioni jioni nitafuata hela hapo.
Ulale kwa nani babu? Unakati wewe unaona kabisa kati hela si ndo zinatuweka mjini afu unakuja unakopesha kipumbavu. Ndio maana urefuki wewe kwa tabia zako hizo za kipumbavu. Akili zako ndogo, wewe mwenyewe mdogo. Hata basi ujirefushe tu ujue kabisa hapa mjini unatakiwa tuishi na maisha ya kujitegemea. Unakopesha kopesha Masai wewe. Urudi na hela.
We bendera.
Mpenzi wangu. Mara nyingi wanasema kataa neno kubali wito. Najua unanimisi muda wote ndio maana umeniita. Na nimekuja kukusikiliza bibi wangu, lakini na ushauri mmoja. Naomba hizi nywele mke wangu Endelea kuzifuga uanze kusuka. Kuna wakati mwingine tukikaa hivi mtu akija kwa nyuma hivi ajui. Nakwambia kweli, nakwambia kweli ajulikane mwanaume nani mwanamke nani, kwa sababu wote hatuna visogo.
Mimi nitaka kuwa taila.
Wewe unataka kuwa taila na kweli unavyoonekana tu, kwa sababu yani wewe kichwa chako kama nini ile wanasema nini ile gari gani ile wanasema Bedfield, sijui Bedford yani. Se, hebu niangalie kwa mbele. Umeona? Umeona hivi kuangalia kwa mbele. Trekta hii.
Afu unanichekesha. Niwe na kichwa kama trekta, niwe na kichwa kama ndege niache.
Na mkuuzi na nini sasa baby?
Bendera. Pesa nilokupa ulimfikishia Bashiru kama ilivyo kweli?
Bashiru, yani wewe ulivyonipa tu pale. Sijataka kuchelewesha hata lisali moja.
Ndivyo tulivyoongea kwamba ampelekee sasa hivi.
Pale nilipotoka moja kwa moja nikaenda kwa Bashiru, tukamalizana, nikampa hela yake na ameshukuru, amefurahi. Akasema yani wewe ndugu yangu, muda wote ukitaka kuja kunikopa njoo nikope. Kwa sababu unaonekana unalipa hela kwa wakati. Nikamwambia sawa, haina shida. Sisi ni wamoja, sio wanaume bwana, tunasaidiana muda wowote. Unapokopa na dawa ya deni ni kulipa. Kwa hiyo nikalipa pale.
Jana nilikuulizia, nilikusisitizia.
Ndio.
Yaani sasa kwa taarifa yako, mimi nimekutana na Bashiru na Bashiru ameniambia wewe umempa shilingi 50,000. Kwenye 200,000 umebaki na 150,000. Bendera anataka kujua hiyo hela umeipeleka wapi.
Bashiru naye jamani. Unafuatilia kweli maisha yangu.
Yaani anataka hela yake au anakudai unamwambia anakufuatilia maisha?
Na unajua katika vitu wanaume tumeumbwa na hili. Umeona hili?
Ndio.
Hii ni tokoromero. Sawa. Kwa sababu nilivyompa ile 200,000 na nikamwambia na matatizo yangu, akasemaje nakukopesha tena 150,000.
Hebu acha uongo.
Utanilipa mwisho wa mwezi.
Basi sawa, hiyo 150,000 baada ya kukopeshwa tena umeifanyia nini?
Ile hela pale nilivyochukua moja kwa moja nikaenda dukani, msema kweli mpenzi wa Mungu, nikanunua chakula cha ndani. Kuna madeni mengine pale dukani nikamaliza. Baada ya kumaliza yale madeni nikabaki na kama na shilingi 40,000. 40,000 nikaweka umeme kabisa wa mwezi mzima, nikalipa na maji, nikawa sina hata 100.
Kwa hiyo Bendera, wewe unajielewa kabisa katika maisha yako. Umeenda dukani, umenunua unga, umenunua mchele, maharage, sukari, chumvi ya mwezi mzima, anakula mke wako, si ndio? Na umeme anajimulikia, viberiti, sijui nini, anakula mke wako.
Sasa
Kwa hiyo mimi nishakuwa kutoa hela sasa hivi nalisha familia yako, si ndio?
lakini kitu nilichokifanya sio kibaya. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wakati napata hela kipindi kile nilikopa na kuletea hela wewe na napeleka hela kule kwa mke wangu. Sasa hivi mimi mambo yangu sio mazuri. Kuna nani gani eti nisinunue chakula? Kwa hiyo unataka mimi nife, nisipate virutubisho? Unataka uniue? Eh?
Basi yameisha.
Nisile mimi?
Basi yameisha.
Unataka unikaushe mimi? Ni kama nimepigwa shoti ya umeme, alafu nianze kutokea kwenye magazeti, kwenye mitandao huko.
Bendera si yameisha.
Sasa sina nakwambia, wewe na maana wewe unipendi mimi. Na unataka nikitoka nikipita kama mlango umeisha mafuta, baba zile ndio tunachokitaka. Sijapenda mimi bwana.
Basi sasa si nimekwambia yameisha.
Sitaki.
Mimi sina cheka sasa hivi, mbona unakasirika?
Yaani wewe mtu mimi natoa hela chakula nyumbani wewe unanikasirikia mimi eti unakuja unanisema.
Basi nisamee.
Yaani mimi kwenda kununua chakula unakasirika, unakasirika nini sasa?
Mimi ndani kwangu na 20,000.
Na mimi sina hata 100 hapa, twende kanipe hiyo hiyo tukusamee.
Basi yameisha. Tena kukupa. Au 25,000 mimi basi 5,000 na shida nayo.
Yaani wewe unipe 15,000. Sasa wewe unanifanyia afikiri madogo haya.
Basi nitakupa yote.
Ndio unipe yote sasa. Unipe yote.
Bendera. Mimi nakupenda bwana, nitakupa yote.
Sawa mkami, na mimi nakupenda.
Basi usikasirike, ukisika mbaya.
We bendera.
Sasa Bashiru ndugu yangu, kiukweli na furaha kubwa sana na pia sina huzuni kubwa. Sijui umeelewa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ushapata hela tena.
Kikubwa bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu mzigo umeweza kupita salama. Na dada kanipa ushirikiano mkubwa sana. Na siwezi kuamini kwamba ule mshirikiano uliopata ule kwa yule dada, mshirikiano mzuri sana. Siwezi kuona kwa watu wengine. Sijui umeelewa. Mzigo ulipita. Na kikubwa ambacho nakushangaza, waliniongeza mikaa mitatu, kuna wengine niliwakutana nao kule. Mikaa mitatu umeniongeza.
Aha.
Kwa hiyo ndugu yangu, usi mashambani.
Yaani wale waliokuongeza ni nani? Wale vijana? Wale vijana ni kawaida yao. Mimi wale pia ni vijana wangu, wala hakuna wasiwasi wowote. Kuwa na amani bwana Katoga.
Kwa hiyo mimi nikashukuru sana, nikasema alhamdulillah. Sijui umeelewa. Lakini kikubwa kingine ambacho nahitaji kukuongea mimi na wewe. Lakini samahani kama nitakuwa nimekukosea. Kikubwa ambacho nataka kukwambia, unajua sisi binadamu na binadamu wetu tunatakiwa uende sawa. Sio kwa masimango, sio kwa ugomvi. Sio umeelewa? Na kutokana na kazi zetu hizi zinatakiwa ziende kwa haraka. Zipite kwa haraka. Sio umeelewa? Mimi ambacho nimekizingatia kwenye ubongo wangu, kwenye desmina yangu, Nikasema kwamba hapa nikienda kumwambia mzee Bashiru au kaka yangu Bashiru au bosi wangu Bashiru inakuwa ni very clearance. Sijui umeelewa? Pale nilichokiona mimi kwa yule dada, kwa sababu dada mzuri sana na kazi zake anazozifanya ni kazi nzuri. Mtongoze
Nimtongoze bwana Katoga. Nikimtongoza kwa utakuwa uniambia mambo yangu ataenda kwa haraka.
Kwa haraka na zaidi. Kwa jinsi nilivyomuona spidi yake. Spidi yake nzuri kusema kweli. Na kwambia nilivyofika pale getini kapiga hivi kapiga hivi, kuna watoto wanaangalia angalia pale. Nendeni nendeni, sasa nini? Mwanangu imekuwa chapu na haraka.
Katoga bwana, ujue unataka kuniponza ndugu yangu wewe. Ila huo ushauri wako bwana ndugu yangu Katoga ni mzuri. Umeelewa? Kwa sababu nikijenga ukaribu naye mambo yangu atakuwa yanaenda kwa uharaka. Umeelewa vizuri? Kwa kama nikitia gia, ye kama ni usukani unakaa unatulia. Umeelewa ndugu yangu? Mimi ngoja sasa hivi nikajitongozesha, yani kama naenda kumdangia fulani hivi namfuata pale mazingira fulani, kama vile namuuliza imekuwa kuaje mazingira yetu ya jana au sio, kama sijui kitu. Umeelewa? Ila kwenye kutongoza sasa ni mtihani.
Kwa hiyo usihofu, omba Mungu, sina imani.
Imani ninayo.
Kama una imani bali barafu. Au utanijuza jinsi itakavyokuwa.
Mimi ngoja niende, lakini ndugu yangu kama inaniumiza hivi yani kama Wewe niende bwana ndugu yangu.
Wewe wai bwana, wewe wai bwana. Wewe nenda bwana, wewe wai.
Katoga utaniponza.
Wewe sikuponza, wewe wai.
We bendera,
We baba. Wewe. Wewe.
We bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera. Huenda ukawa unapitia majaribu pengine, au si sawa. Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine, oh yeah, au si sawa.